Kuna muda ukikaa hivi unawaza kabisa kipi ni chema kwako na kipi sio chema. Unafanya vitu vingi lakini kile the best kwako unakichagua mwenyewe kwamba mbona hapa kama niko comfortable kuliko sehemu nyingine. Hicho ndo anachokifanya Kajala sasa hivi. Anasema ishamalizana na watu maarufu. So yeye na watu maarufu sasa hivi kwenye mapenzi tofauti. Sasa hivi yuko zake na mtu ambaye hata sio maarufu. Yeye anasema kwa sasa hivi yupo na mtu ambaye sio maarufu kwa sababu hakutaka tena na mtu, I mean, mahusiano na mtu ambaye ni maarufu kwani ameshamalizana nayo mambo. Harmonize ndo alikuwa mtu wa mwisho kwa hiyo. Yaani kwenye wale maarufu maarufu aliona kwa Harmonize pale pale afunge biashara, ahamishie biashara yake sehemu nyingine. Biashara ya mapenzi. Sasa nisije nikakachiwa vibaya. Unajua huu ni msemo kama misemo mingine. Nyinyi wanadamu sitaki tuhuma mimi. Amemalizana na huo ukurasa, so amehamia ukurasa mwingine. Hii ilikuwa ni usiku wa jana, yeye pamoja na mwanae Paula walizindua duka lao la nguo ambalo linaitwa Paula Kajala. Wakati wakifanya mahojiano sasa na waandishi wa habari, na wewe mwenyewe utakuwa umeitazama hiyo interview kwa sababu tuishakuwekea hapa hapa Rick Media, lakini nimetaka tu nikazie hapa kwenye swala la Kajala kwa sababu lina uzito bana. Kajala yeye anasema shamalizana na hawa watu maarufu. Anasema sikutaka mtu anayejulikana kwa sababu nimeshamalizana na hayo mambo. Nilitaka mtu ambaye nitamjua mimi na familia yangu. Alinifuata mwenyewe, mimi sijawahi kufuata mwanaume. Ni mwanaume niliyekuwa na muhitaji na ni mtu sahihi kwangu kwa sababu kwanza anamcha Mungu. As we know, Kajala mara kadhaa amekuwa akituonyesha anaenda kanisani. We don't know kama anamcha Mungu kweli au ni picture picture, lakini amekuwa akituonyesha mara kadhaa kuwa anafika kanisani kwenye ibada. Nafikiri ni St. Peter's pale if I'm not mistaken. So yeah, lakini pia Kajala anasema kwamba hivi karibuni mashabiki zake watarajie ndoa. Ndoa yake, yani yeye na huyo, eti nataka niseme mbaba. Mimi sijui kama ni mbaba au vipi, na huyo mpenzi wake mpya. Watu watarajie kula weche. So wote mnaweza kula, hata watawawakilisha watakuwa wamekula kwa niaba yenu. So yeah, anasema kamalizana na nyinyi superstars. Nafikiri Harmonize ndo alikuwa mwanaume wake wa mwisho kwenye masuperstar. Kama kuna mwingine basi wa siri sana. So walipomuuliza kuhusiana na mahusiano yake, anasema yeye anahusiana na mtu ambaye sio maarufu kabisa. That's it. That's it. Bye bye.